Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Harakati za Msakatonge kinachokwenda hewani kupitia YouTube channel yetu ya Macuptz. Leo katika Chakula cha Akili tutazungumzia kuhusiana na utofauti wa upendo na mapenzi, upendo wa mama na upendo wa mpenzi, kati ya kupenda na kutamani. Mwisho kabisa tutamalizia kwa kutofautisha kati ya mapenzi na kupenda. Wewe unayenitazama, unajua nini kuhusiana na utofauti wa upendo na mapenzi? Pengine upo kwenye mahusiano, umewekeza upendo au umewekeza mapenzi. Lakini naomba ufahamu kuna utofauti wa upendo na mapenzi. Leo kwenye Chakula cha Akili nitakutofautishia kati ya upendo na mapenzi. Wako mtangazaji ni Mpita Njia. Kwa kuanza moja kwa moja ni kutofautishie kati ya upendo na mapenzi. Upendo ni nini? Upendo ni hisia nzito na pana ambayo huambatana na kuthamini, kujali na heshima. Lakini mapenzi ni hisia kali za kuvutiwa kimahaba na mtu. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya upendo na mapenzi. Tumegundua kwamba upendo ni hisia nzito na pana, lakini mapenzi ni hisia kali za kuvutiwa kimahaba na mtu. Upendo hauna masharti na wala hauongozwi na hisia za kimahaba. Pia upendo huthamini na kuheshimu fikra na maamuzi ya mtu. Lakini mapenzi huwa hayaheshimu maamuzi na fikra za mtu. Kwa nini mapenzi hayaheshimu maamuzi na fikra za mtu? Naomba umuulize huyo uliye naye kwenye mahusiano, haijalishi mahusiano ya ndoa ama ya kimapenzi, ni kweli unanipenda? Akikwambia ndiyo ninakupenda, muulize, je, upo tayari kuachwa na mimi kama tu furaha yangu na amani itategemea mimi kukuacha kwako? Kwa sababu anayekupenda atakuunga mkono kwa kila jambo unalolifanya. Kikubwa tu ajue litakupa furaha na amani. Na je, kama kukuacha kwake kutakupa wewe furaha, atakuwa tayari? Atakayekubali juu ya maamuzi hayo ni mzazi. Naomba baada ya kutoka kwenye kufahamu upendo ni nini, twende kwenye kufahamu mapenzi ni nini. Kama nilivyosema awali, mapenzi ni hisia kali za kuvutiwa na mtu kimahaba. Hizo hisia kali huletwa na nini? Mara nyingi hisia hizo huletwa na shauku, tamaa na hamu ya kuwa karibu na huyo mtu uliyevutiwa naye. Mapenzi hujengwa na hisia, heshima ya muda na masharti. Mapenzi hujengwa na hisia, heshima ya muda na masharti. Lakini upendo hauna masharti. Upendo siku zote huishi daima, lakini mapenzi lazima yana ukomo wake. Kwa hiyo tumeshagundua utofauti kati ya mapenzi na kupenda. Mapenzi ni hisia kali za kuvutiwa na mtu kimahaba, lakini upendo ni hisia nzito na pana. Kwa hiyo hapo tunagundua kuna utofauti wa hisia nzito na pana na hisia kali za kuvutiwa na mtu kimahaba.